Kwa jina naitwa Christina Asajile Mwaisela, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Igale. Lakini katika maadhimisho haya ya 16 ya kupinga ukatili wa kijinsia nimemwakilisha afisa maendeleo wa wilaya Agnes Elikunda katika kupokea na kuadhimisha maadhimisho ya siku 16 za ukatili wa kijinsia. Katika kata yetu ya Igale tumeadhimishia maadhimisho haya katika kijiji cha Izumbwe, ambapo tumewashukuru watu mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria, likiwepo shirika la Mama wa Afrika kupaza sauti kwa ajili ya ukatili dhidi ya watoto. Lakini pia tunashukuru vituo vyote 8 katika halmashauri ya Mbeya DC vimeweza kufika ili kuweza kutoa elimu mbalimbali juu ya maadhimisho haya ya siku ya ukatili wa kijinsia. Lakini pia tunashukuru pia viongozi mbalimbali walioweza kuhudhuria katika maadhimisho haya pamoja na wananchi wote wa kata ya Igare.
Kwa jina naitwa Michael Mwenibungu Mwasonzwe, ni diwani kata ya Igale. Leo kulikuwa na maadhimisho ya kupinga ukatili wa kijinsia katika kata yangu ya Igale kutoka kwenye shirika la TGNP ambalo limeanzisha vituo vya taarifa na maarifa katika halmashauri yetu, na kata yangu ikiwa mojawapo ambayo ina kituo cha taarifa na maarifa. Lakini kwa elimu ambayo imetolewa hapa, ninashukuru sana shirika hili la TGNP na elimu ambayo wameendelea kuitoa. Ninashukuru sana, ninaomba waendelee kwa sababu hawa wanatoa elimu. Ukatili wa kijinsia uko maeneo mengi, lakini bila elimu tunaamini unaweza ukaendelea. Kukiwa na elimu tunaamini unaweza ukatoka na ukapungua, saa nyingine kutokomeza kabisa. Kwa hiyo ninashukuru sana kwamba hawa wenzetu wameweza kutoa elimu, lakini ninashukuru kwamba wameweza kufanya maadhimisho haya katika kata yangu ambapo vikundi hivi vipo katika halmashauri yetu karibu kata 8, lakini wamependekeza kufanyia kata ya Igale kijiji cha Izumbwe. Ninashukuru sana.
Naitwa Felista Kaisi, mwenyekiti wa kituo cha taarifa na maarifa kata ya Nsalala, lakini hapa nawakilisha kama mlezi wa vituo vya Mbeya DC ambavyo viko 8. Tuko mahali hapa kuadhimisha maadhimisho haya ya kuendeleza siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Tupo hapa kwa kazi maalum kwamba tuliona tuje hapa kata ya Igale ambayo iko miongoni mwa vituo vya taarifa na maarifa. Tumeweza kwenda kufanya kazi ya usafi pale zahanati, pia tumepeleka sabuni malita 10. Ni kwa ajili ya sehemu tu kwamba tunapinga ukatili wa kijinsia kwa mambo kama haya, lakini tumeona watu walioko pembezoni kama huku Izumbwe hawawezi kupata elimu, hawawezi kufikiwa na elimu hii kwa sababu hata hawawezi kutoka, na tunajua kabisa wakina mama hawawezi kupata taarifa mbalimbali. Hata ingekuwa taarifa ya habari pale nyumbani, kama labda masuala ya ukatili yanaongelewa, yeye anakuwa bize kwenye shughuli za kupika, kuandaa watoto, kwa hiyo taarifa hawawezi kupata. Na ndio maana sasa tunajitoa kuja kusema nao ana kwa ana ili waweze kusikia. Lakini hawa ni baadhi tu ya watu wachache walioweza kusikiliza, ni baadhi ya watu wengine wako manyumbani. Kwa unaweza ukamwacha mtoto ndani ya nyumba ukasema nimemwacha mahali salama na baba, lakini baba huyo huyo anageuka na kuwa anafanya ukatili kwa mtoto. Kwa Mungu tu atusaidie kwamba elimu hii inapofika inatambaa kwa watu wote, waelewe kwamba vitendo vya ukatili havikubaliki katika jamii.
Wasiwache kesi na zenyewe mahakamani, sisichukue muda. Mtu mmemkuta anambaka, vielelezo bado, vielelezo bado. Ndio maana sasa watu wengine wanarudi nyuma. Mtu amebaka, daktari amepima kweli amebaka, aende moja kwa moja jela akapata ile miaka yake 30, kama atajibaka huko yeye mwenyewe akajibaka yeye mwenyewe. Nashukuru sana ndugu.